Mchezo kati ya timu ya Dulla Boys na timu ya JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi visiwani Zanzibar, ya Dulla Boys na timu ya JKU katika uwanja wa Amaan. JKU wamemwelekea Mungu, Dulla Boys nao wanakwenda kutawanyika. Tunakwenda kuziangalia dakika 90 safi, na mwamuzi wa kati amesharuhusu kuanza kwa mchezo huu. Poka mpira Shekhan amempa Mudrik. Haya, amewahi tena Mudrik, pasi ilikuwa kama inatambaa tambaa hivi. Shekhan ametaka kuwatoka wachezaji wawili watatu, ametendewa madhambi. Tafsiri ya mwamuzi wa kati. Haya, amesharuhusiwa. Lauzi Muhindi, pa mpira juu, bado kuna mpira ameupaka paka rangi mpira. Hassan Bamzu, Shekhan ametokea ile, Shekhan ameingiza ndani, hakuna mtu. Mlinda mlango amekuja kunyaka, lakini bado amebatizwa. Mawasiliano hayakuwa mazuri kati ya mlinda mlango na mlinzi wake wakati. Haya, ikiwa mpira mzuri pale, umeondoshwa. Anatumia nguvu nyingi kuuficha mpira na ana uwezo mzuri wa kuficha. Lauzi Muhindi Ubwaka ika cross tamu ile, mlinda mlango, umeingia mpira ndani ya wavu. Abdul Suleiman Mohamed uliyekwa mkungu mtamu na Lauzi Muhindi Ubwaka, ukisikia mkungu bobo mchuzi ule ukaenda kugongwa na ndonga safi kabisa ya Abdul Suleiman Mohamed. Mkungu ulimpita mlinda mlango akabaki tu kuzagaazagaa katika anga hivi.
Dakika ya 12 timu ya JKU wanapata bao la kuongoza lililofungwa na mchezaji Abdul Suleiman Mohamed aliyevalia jezi nambari 36.
Angalia alijipapatua. 1-0. 1-0. Abdul Suleiman Mohamed anaitanguliza timu ya JKU.
Dulla Boys 0, JKU 1.
JKU 1, Dulla Boys 0. Mambo amekuwa magumu, anajishika kichwa mlinzi wa kati, anaona shughuli nzito kweli kweli, kumbe ndio ligi kuu hii. Haya, Mohamed piga shuti la ovyo, bado yuko nao, imepigwa Nasor Tumbo, Nasor Tumbo, mpira umekwenda nje kona. Ikawa ni yeye tu na mlinda mlango, kasi yake ndo ambayo imeamua hiki ambacho tunakiona. Kona ingizwa ndani kule, kataliwa. Hassan ameshatenda madhambi, amemtendea somo yake Hassan. Haya, Mwinjuma na Kabumbule, Nasor Matari Tumbo. Haya, Nasor Matari na mlinda mlango, Nasor Matari. Haya, nafasi hiyo Nasor, Nasor Matar, ilikuwa nafasi nzuri kabisa na kitu ambacho hadi sasa hivi inaonekana kinamsumbua sumbua. Haya, Sadru will pass safi kabisa, ingizwa mkungu babu huo, babatizwa. Haya, naingizwa cross na Lauzi Muhindi Ubwaka. Shekhan kosa mpira, Shekhan ameukosa mpira,
Benchi Abdul Latif mchezaji aliyevalia jezi nambari 23, na nafasi yake inachukuliwa na Mubashiri.
anakwenda nje. Abdul Latif, nafasi yake anachukuliwa na Saidu Mubashid. Haya, umewekwa mpira ndani kwa Mubashi Saidu, nafasi pango mlinda mlango. Kipindi cha kwanza mambo ni 1-0. Ingizwa kona chini chini, umekataliwa mpira. Badru Abdullah ni mbaya sana kwenye maeneo haya. Badru nyaka mlinda mlango moja kwa moja. Angalia mkwaju wa adhabu uliopigwa umenyoka ule kama rula. Matar mwacha mpira kwa Shekhan tena. Mudrik imewekwa ile. Shekhan amekosa mpira. Amekosa mpira kuingiza kwenye kimya. Amejilaumu hapa, haamini macho yake. Dulla Boys anakwenda kumzonga zonga line 2. Angalia Hassan Tumbo aliupaka paka rangi mpira. Rangi nyingi zile zikakubali, kwa moja tu. Kisikia pasi msuso hizo. Du.
Upaisha mpira juu juu. Haya, Shekhan Nasr Matar, makosa ametendwa. Abdullah na Ususa Swedi babatiza kona moja kwa moja katika uwanja wa Amaan, tukishuhudia kabumbu safi kabisa PBZ Premier League ZBC2. Matangazo haya yanaruka moja kwa moja. Anakwenda kupewa kadi ya njano Swedi Mwinjuma anapewa kadi ya njano, alikwenda kumzuia katika njia, silete tabu, machapiwa ndani ile, ameunganisha kwa kichwa, mlinda mlango na ametokea ameunyaka mpira. Swedi amesuswa moja tu. Haya, Mudrik na mpira, Mudrik kwenda mpira nje na anaingia Malik Hilali Dachi, lakini pia Shekhan anakwenda nje, nafsi yake anakwenda kuchukuliwa na Gamba Idi Matiko ya Jang'ombe Boys kwa cross kuna na Ali Haji Isa cross nyaka mlinda mlango moja kwa moja Yakub Hassan tena amepokea mpira, ameitangulizia, amekwenda kung'ang'aniwa Mahmud Abdallah, hapana shaka kadi ya njano wa moja kwa moja.
Dakika 55.
Abdul Suleiman Mohamed, Abdul Suleiman Mohamed umewekwa juu, Nasr Matari. Haya, Kalabaka, nafasi ile pale, Kalabaka nyaka mlinda mlango, naingizwa cross, gonga kichwa, Kalabaka Kikuya, Kalabaka na kabumbu ile. Hassan Bamzu Badru ameacha pasi pembeni huku Sadru ameipokea moja tu. Haya, Mubashir, nafasi ilikuwa nzuri, lakini Ahmed ameacha pasi kwa Hassan Sasi. Malik Hilali Dachi moja kwa moja anakwenda kupokea kadi ya njano baada ya kumtendea madhambi Hassan. Pigo mpira Lauzi pa juu, ametenda madhambi ya Ishida Yohana na anapewa kadi ya njano. Naweka mpira vizuri Kalabaka, ingizo cross lakini imekuwa kubwa. Dakika 90 za mchezo zimekamilika katika uwanja wa Amaan.
Dakika 90 zimekamilika mchezo wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League kati ya Dulla Boys dhidi ya JKU.
Rashid Farahani Isa amezimaliza hapa, huku ushindi ukiwa ni mwembamba kabisa wa timu ya JKU sawa na ule ambao ameondoka nao timu ya Uhamiaji kwa siku hii ya leo.
JKU ikifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dulla Boys. PBZ Premier League itaendelea tena kesho kwa mchezo muhimu tarehe
Mambo ni 1-0